Hallelujah, hallelujah is the highest praise we can give Jesus.
Haleluya. Ni sifa ya mwisho ya juu kabisa ambayo tunaweza kumpa Bwana.
Hallelujah. Let the church say so.
Wacha kanisa na liseme hivyo, amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I am Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Hallelujah. And this is part 2 of our lesson,
Hii ni sehemu ya pili ya somo la leo,
Having compassion.
Kuwa na huruma.
Having compassion.
Kuwa na huruma.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I'm just stirred up right now in the spirit.
Yaani Roho wa Bwana ana waka ndani yangu.
Hallelujah. I'm just like a boxer ready to go into the ring and fight.
Ni sawasawa ni boxer tayari kuingia kupambana.
I can understand how, hallelujah, how Samson, when they said, the Philistines are coming, Samson, and he just like a mighty man, he just break out.
Anaelewa vile Samson alivyoambiwa Wafilisti wanakuja, alivyoinuka kakata zile kamba.
Hallelujah. The Spirit of God being upon him. Amen. Amen. God said, stir up the gifts that are within you.
Amen. Bwana anasema chochea karama zilizomo ndani yako.
Hallelujah. This is part 2 of our lesson, having compassion.
Haleluya. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
Hallelujah.
Haleluya. Kuwa na huruma.
Hallelujah. And those, hallelujah, that are sick and downtrodden.
Wale ambao wanateseka, wanaumwa, wanasumbuka na mambo mbalimbali,
Those are, hallelujah, that are afflicted in their body, mentally and spiritually.
wanaosumbuka katika miili yao na kwenye fahamu zao na kiroho, unawatupia kamba ya kuwaokoa, kuwavuta waje kwa Yesu, waokolewe, wakombolewe, wafunguliwe katika jina la Yesu.
Hallelujah. We can throw out a lifeline to them. The songwriter say, throw out a lifeline. Hallelujah. Someone's drifting away.
Kuna mwimbaji aliimba akasema kuna mtu anapotea, anatokomea.
Amen. You can throw out a lifeline with a word of peace,
Mtu anayepelekwa na maji unamrushia kamba, unamvuta kwa neno la furaha, neno la upendo, amen, neno la wokovu, la wokovu.
with a word of joy, with a word of love. Amen. With a word of salvation. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Oh, all in the name of Jesus.
Na ambao wale unaona hawasikii waombee, waombee, tubu kwa mbele za Bwana kwa niaba yao.
Hallelujah. That's hallelujah. Oh, how sweet that name is.
Kuna siku Mungu atawagusa, watafunguliwa.
Hallelujah. Thank you, Master.
Usichoke, usichoke.
Oh, hallelujah. With the anointing that we have, the power that we have.
Haleluya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana aliyotujalia, usikalie mikono yako, yaani usiache kufanya kazi ya Mungu.
Hallelujah. Don't sit on your hands, saints. But let's get to work. Let's roll up our sleeves and work for the Master.
Tuwe tayari kufanya kazi ya Bwana wakati wote.
The harvest is truly plenty, but the laborers are few.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, neno la Bwana linasema.
Hallelujah. Let's pray for more laborers, the Lord said.
Tuombee watendakazi waongezeke, tuombe awalete wengi.
Pray that he would send more, amen, into his vineyard, into the harvest.
Hayo ni maombi, ni sijui wangapi wanaomba maombi ya hivi.
Hallelujah. He has every man's reward in his hand
Tuombe watendakazi, ana thawabu ya kila mtu mkononi mwake, sawa sawa na kazi zao.
according to their works. Faith without works is dead.
Imani bila matendo imekufa.
As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
Imani bila kazi imekufa, kama ambavyo mwili usiokuwa na roho umekufa.
Having compassion. Amen. Amen. Having compassion. Hallelujah. Being able to, hallelujah, to minister with grace to someone.
Ukiwa tayari kuhudumu kwa neema, kuwaona wanapona, wanaponywa, wanafunguliwa, wanapata amani, pingu zinavunjika, kubadilika ile hali yao, Bwana wakutane nao kwa utukufu wa Bwana.
To see them well. To see them healed. To see them changed. Amen. You can change that situation. You can change that, hallelujah, that situation of sickness by speaking thus says the Lord.
Wewe usiinuke, usijulikane, ila watendee kile Bwana anachokuonesha watendee. Na pia unawapa neno, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah. A word of comfort.
Haleluya. Neno la kutoa faraja, neno la furaha.
A word of joy. For the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And we're going to go into another portion of our lesson, but I just want to lay this on you that
Tutaingia sehemu ya pili ya somo hili. Angependa kusisitiza hili kwamba yaani upako wa Bwana Yesu hauna kikomo.
the anointing is great. The power that God has given us is great.
Nguvu aliyotupa Bwana Yesu ni nguvu ya kutosha, ni kubwa ya kutosha.
We know that we persuade men to come to Christ.
Tunajua tunashawishi watu waje kwa Kristo.
Oh, hallelujah. The compassion and love that God has shown, He has shown abroad in our hearts.
Haleluya. Upendo na rehema aliyotuonesha ijae ndani yetu.
Hey, hallelujah.
Haleluya.
That hope of Christ is shown abroad in our hearts. Amen.
Amen.
To want to help somebody, that want to show the love, that want to tell the whole world that I'm born again.
Nataka kusaidia mtu, kumuonesha upendo wa Kristo, kuambia ulimwengu mzima kwamba nimeokolewa.
Amen. Ain't no doom and gloom in being no saint or being a child of God, being a Christian.
Kuwa mtoto wa Mungu sio mambo ya tu kusikitika tu, mambo maovu mabaya.
That right there is the mindset of the devil that he put on the world and trying to put in the hearts of of God's saved people.
Shetani asilete hiyo kukatisha watu tamaa
The devil is a liar.
Kuambia watu wa Mungu mambo, yani kuambia watu wa Mungu kwamba hakuna tumaini, hapana.
If you receive the Holy Ghost, you came through with joy.
Wape watu tumaini, waambie wanaweza kuishi kwa utakatifu, wanaweza kushinda hila za yule mwovu shetani, wanaweza kushinda magumu ya dunia hii
Hallelujah. Hey, all things have passed away.
kwa neema za Bwana kwa wakati wa Bwana.
Behold, all things became new.
Amesema ya kale yamepita.
The devil is a liar if I'm living that old life.
Shetani ni muongo kama eti atanishawishi niishi maisha ya zamani.
The devil is a liar if you're saying that I don't have no peace, no joy, no salvation, no eternal life through Jesus.
Eti akiniambia sina uzima wa milele, amani, furaha katika Yesu Kristo.
Amen.
Tunakataa kwa jina la Yesu.
Let's have our ears open to the Lord.
Kuwa masikio yetu yawe makini kusikia kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Let's listen. Let's have what here my Lord, what is it that you want your servant to do?
Tuwe na jibu la kusema niko hapa Bwana, ni nini ungependa nikufanyie siku ya leo?
Here my Lord, thy servant heareth me.
Niko hapa Bwana, mtumishi wako anasikia.
Amen.
Amen.
Obedience is better than sacrifice,
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
and disobedience is worse than witchcraft and idolatry.
Kutokutii ni mbaya kuliko uchawi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
So, hallelujah, Jesus had compassion when the widow woman,
Bwana Yesu alikuwa na rehema.
hallelujah, son had died and he was in a coffin.
Yule mtoto alipofariki, mtoto wa mjane, akaenda akagusa,
And he went by and he touched the coffin and he popped right up. Hallelujah. The people saw that and began to glorify God.
akainuka, akafufuka. Watu wakaona yale wakamtukuza Bwana.
Amen.
Ilianzia na rehema.
Hallelujah. The compassion on the multitude and how he healed the sick that were there.
Rehema katika alipoponya wagonjwa.
Oh Lord, the people fainting away. Send them away so they can get something to eat. The Lord said, what you got there? Oh, two fishes, some fish and two pieces of bread. Well, what is that? You know, the Lord took the fish
Bwana aliuliza, aliona wana njaa, akauliza mna nini? Akasema kuna samaki na vipande viwili vya mkate.
and he took the bread and he looked up to heaven and he blessed and he gave to his disciples to distribute among the people.
Akachukua samaki na mkate, akaangalia mbinguni, akashukuru na akawaambia wanafunzi wake wagawanye watu.
Amen. He fed with compassion. He fed the multitude.
Kwa rehema, kwa huruma, alilisha umati ule.
God is feeding the multitude naturally and spiritually.
Bwana analisha wengi siku hizi za leo kimwili na kiroho.
Hallelujah. Naturally, where he fed, hallelujah, the 5,000 one time and 4,000 another time.
5,000 mara moja na 7,000 wakati mwingine,
And all were fed.
na wote walilishwa,
And there were leftovers. He said, take up the scraps, take up, and there was leftovers. Amen.
na ilikuwa mabaki alibaki.
Amen. From such a little bit of fish and a little bit of bread.
Amen. Kidogo tu mkate kidogo na samaki kiasi.
Remember, what's impossible with man is possible with God.
Kumbuka, kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu kinawezekana.
Because God can do above all we can ask or think.
Mungu anaweza kufanya zaidi tunavyodhania, tunavyoweza kuelewa.
And that was the natural bread.
Na ule ulikuwa ni mkate wa kimwili.
But God made it clear
Bwana aliweka wazi
that man should not live by bread alone,
kwa mwanadamu hapaswi kuishi kwa mkate peke yake,
but by every word that proceeds, that come out of the mouth of God.
bali kutokana na kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Hallelujah. That spiritual bread.
Yaani ni mkate wa kiroho,
That word of the word of God.
neno la Mungu.
Jesus said, I am the bread that comes from heaven.
Yesu alisema mimi ni mkate wa uzima utokae mbinguni.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us get to our lesson.
Twende kwenye somo la leo.
Hallelujah. I want to share that with you.
Haleluya. Nitaka nikushirikishe hilo. Haleluya.
Compassion. A man sitting by the gate of beauty.
Rehema. Mtu amekaa nje ya gate ya malango akiomba.
A man begging alms of people. And Peter and John, they walked by him, and the man thought that he would just get a piece of money from the begging.
Nadhani Petro. Yohana akapita. Akadhania atapata tu pesa kidogo kutoka kwao.
We come in contact with people that beg every day.
Tunakutana na wengi wanaoombaomba, wapo kila mahali mtaani, wapo.
The same way, just reaching out. And the man thought he would get a piece of money, but the man of God said, look on us.
Sio kila mahali, bali baadhi ya sehemu wapo. Mtumishi wa Mungu akamwambia, hebu tuangalie, tizame.
Hallelujah. Hallelujah. Look on us.
Haleluya.
It's the anointing that makes a difference in our life.
Ni upako wa Bwana Yesu ndio unaleta tofauti katika maisha yetu.
And he looked and he said, silver and gold
Akatizama, akasema, dhahabu na almasi sina.
have I not. I don't have any silver and gold to give you.
Sina dhahabu wala almasi, bali nilicho nacho ninawapatia.
but what I have, I give to you. In the name of Jesus Christ, arise and walk.
Kwa jina la Yesu Kristo, amka utembee.
Hallelujah.
Haleluya.
And the man got up and he walked.
Akaamka akatembea.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you.
The anointing makes a difference in our lives.
Upako wa Yesu Kristo unaoleta tofauti.
The power of the Holy Ghost makes a difference. We have a royal priesthood, a holy nation,
Sisi ni taifa takatifu,
a peculiar people that will show forth the praises of a holy God.
watu tulio tofauti, kuonyesha sifa kwa Mungu aliye mtakatifu.
We're peculiar and what we're different.
Tuko tofauti.
Amen.
Haleluya.
Because we are holy,
Kwa sababu ni watakatifu.
dedicated and hallelujah, dedicated and consecrated unto the Lord
Tumejitoa kwa Bwana, tumewekwa wakfu kwa Bwana
as children, hallelujah, and as servants unto Christ.
kama watoto na watumishi wa Kristo.
Oh, hallelujah. And then, and doing that, and being humble and doing that, being a child of God, you have to keep yourself in the love of God.
Kwa kufanya hivyo, inabidi ujitunze, ujihifadhi katika upendo wa Mungu.
Keeping yourself in the love of God.
Kujitunza katika upendo wa Mungu.
Hallelujah. Turn your Bible to 1 Corinthians, the 13th chapter,
Tugeuze Biblia zetu, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa kwanza.
verse 1. I'd like for you to read 1 and 2, please.
Nitasoma 1 na 2 katika jina la Bwana. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
1 Corinthians 13 and 1. Though I speak with tongues of men and of angels and have not charity, which is love, I become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing.
Amen.
We got a lot today, a lot of those that are in ministry, a lot of our brothers and sisters
Kuna dada zetu na kaka zetu katika Bwana, katika huduma, ambao
that are puffed up. They don't show a lot of love.
wamejiinua, hawana upendo.
And in the process of not showing any love and compassion, they're not showing any compassion towards God's people the way they should.
Na jinsi ambavyo wanaenenda hivyo, hawaoneshi upendo kwa watu wa Mungu na kupaswa, na wana upendeleo ambao ni dhambi.
And many have respect of person, which is sin. Amen.
Amen.
And he said, do I speak in tongues of angels and men? Though I speak prophecy, and I speak not some mysteries, all mysteries,
Yaani akizungumza, akifahamu siri, kujua siri zote na maarifa yote.
all knowledge. Huh? All faith. I got a whole bunch of faith here.
Yaani anajua, ana imani kubwa sana ya kuhamisha milima.
And I got power that I can move mountains. I can have that mountain move and be cast into the water.
Akaweza kuhamisha mlima ukaanguka kwenye maji.
Without love, I am nothing.
Neno la Bwana linasema bila upendo si kitu mimi.
Without love, you are nothing.
Bila upendo unakuwa sio kitu.
In order for you to have compassion,
Ilikuwa na rehema, kuwa na huruma,
you got to have love.
inabidi uwe na upendo.
You got to have a love for God.
Inabidi uwe na upendo kwa Mungu
You got to have a love for, hallelujah, his people.
na uwe na upendo kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read verse 3 and 4, please.
Mstari wa 3 na wa 4 nitasoma katika jina la Bwana.
I tell you verse 3, and I'll read verse 3.
3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Amen. Though I got food in my closet, in my cupboards, Though I have food to give to people, amen, that I'm making daily, even though I make daily sacrifices unto the Lord, where it illustrates I give my body to be burnt. Amen. Having not charity, it profit me nothing. If I don't have the love of God
Kama sina upendo wa Kristo
to minister the word of God in love, because that's what we do when we witness.
kuhudumia watu wa Mungu kwa neno, kwa upendo, ndio tunachofanya tunapomshuhudia Bwana.
No matter what the enemy comes to push buttons and to vex your spirit and a whole lot of them, don't get mad.
Adui anakuja kukwaza roho yako na nini, usikasirike,
Don't put the Holy Ghost down and put your fist up.
usimweke Roho Mtakatifu chini. Chunga mawazo yako.
Walk in God's power.
Ukianza kuelekea tu unaona
Walk in God's grace.
msi akurudishe fahamu zako.
Amen. The devil, if you got power over the devil, tell that devil shut up.
Mwambie shetani anyamaze kabisa, nyamazishe tu mapema na asikutoe kwenye uwepo wa Bwana.
Shut the gainsayer's mouth with the truth. And in doing so, you resisting the devil, I know that he will flee.
Kwa kufanya hivyo unamkemea shetani, naye atakimbia, atakimbia.
He's going to run. Amen.
Amen.
But though I have a whole house, a whole pantry full of food to give, hallelujah, I give daily sacrifices unto the Lord.
Naweza nikatoa chakula kingi nikajitoa mimi mwenyewe niunguzwe moto bila upendo, haisaidii kitu, haitanisaidia chochote.
If I don't have any love, it don't profit me nothing. It ain't going to be any good for me. It's not going to be any good to me. Read verse 4, please.
Nitasoma mstari wa 4 katika jina la Bwana. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Love suffers long. Love is long, long suffering. Huh? It's kind. Charity envieth not. I ain't got no envy over because somebody is a millionaire or my neighbor got more money than me. His car run better than me.
Siwezi kumuonea wivu milionea ana pesa zaidi au gari yake ni nzima nzuri kuliko ya kwangu.
We're not supposed to be a part of envy and strife.
Hatupasi kuhusiana na hayo.
Because the Bible said where there's envy and strife, there's every evil work.
Neno la Bwana limesema inapotokea husuda na ugomvi kuna maovu mengi sana.
Praise the Lord. Charity vaunts not itself,
Vante.
vaunts not itself, is not puffed up. You're not puffed up. You got a whole lot of pride about yourself.
Yaani hajiinui kiburi.
A lot of our people in the church, they got a lot of pride.
Watu wengi kwenye kanisa wana kiburi, wamejiinua sana, wa kiroho sana.
But God resists the proud and give grace unto the humble.
Mungu hupinga wenye kiburi,
We're instructed to humble ourselves in the sight of God, and he will lift you up.
kuwapa neema wanyenyekevu. Tumeambiwa tunyenyekeze mbele za Bwana, atatuinua kwa wakati wake.
But if you lift it, if you got pride, that's still in your vocabulary in your life, hallelujah, God said he's going to cut you low.
Kama kwenye maisha yako bado kuna hilo tatizo, Bwana amesema atakukatilia, atakushusha.
And many have been cut low, but they walking around like they walking in power and there ain't nothing wrong.
Wengi wameshushwa, kila wanatembea kama vile wako kwenye nguvu na kwamba hawana tatizo lolote.
But we know that it's, hallelujah, but we know you by the fruit that you bear.
Kumbe alishatoka kwenye uwepo wa Bwana. Unakuta watu wanakufahamu kwa matunda yako
And God has pulled the cover on you.
na Bwana amekufichua.
And that's why a lot of them, they faint along, they leave.
Ndio maana wengi hawako nasi,
They can't get their way.
wanaondoka, wanaona siwezi kupata ninachotaka, anaenda kwingine, anaanzisha huko mambo yake mengine, huduma yake nyingine labda,
They're embarrassed. So they go somewhere else and set up shop. Some even go and start their own church, their own ministry.
au anafungua kanisa yake huko, huduma yake mwenyewe anaita ya kwake, anakwambia ni huduma yangu,
But when they do it, they're not doing it in the name of Jesus. And they weren't sent by the Lord.
si ya Kristo. Na hawajatumwa kuanzisha hizo huduma.
We have to be careful.
Na vitu waangalifu sana.
Some went and some were sent.
Wengine walienda na wengine walitumwa.
Make sure that you're sent.
Hakikisha unatumwa
Amen. Led by the Spirit.
ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
But some people are puffed. There are some that are puffed up. You can't minister to somebody being puffed up.
Kuna baadhi ambao wamejiinua, hauwezi hata kumhudumia, anajua yote.
Somebody say, sure, people going to say things that vex your spirit, especially about the Lord and Savior, about Jesus, whom we love dearly, and we have his Spirit.
Watu watakukwaza kuhusu Bwana Yesu ambaye tunampenda sana na tuna roho wake.
But the Holy Ghost will give you in that same hour, Jesus said, I'll give you the words to say.
Bwana amesema wakati huo atakupa neno.
Amen.
Amen.
And then what I give you, you go preach on the housetop.
Na nakupatia utahubiri kwenye wewe, ruhusu mwangaza wako kang'aa, watu wote wakaone zako njema na kumtukuza Bwana Mungu wako aliye.
You let your light shine. That all men see your good works and glorify the Father. Hallelujah. You got a light that need to shine.
Una mwangaza ambao unapaswa kung'aa, unapaswa kufanya kazi ya Bwana.
You got a work to do. Amen. We got a harvest to feed.
Amen. Kuna mavuno ya kuvua, ya kuvuna.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Read 5, please.
Nitasoma 5 katika jina la Bwana. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Read 6.
6. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
7.
7. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Hallelujah. 1 Corinthians 5, 13 and 5. Doeth not have its, and these are attributes, hallelujah, of those that don't have love. You know, that if you have love, you won't be doing these things.
Mstari wa 5 inaonyesha mtu ambaye hana upendo.
And it says in verse 5, doeth not, does not have itself unseemly, doing things unseemly, doing things outside the box of living holy
Huyu ni mtu anayefanya mambo yasiyostahili, yuko nje ya kuishi maisha ya utakatifu na maisha ya haki kwa ajili ya Kristo.
and doing righteousness for Christ's sake, living separate from the world, living a sanctified life.
Ameacha kuishi maisha ya utaua, ya utakaso, ya kujiweka wakfu.
Amen. You can't be in the church, in the house of God, and be in the club also. Having
Huwezi kuwa kwenye nyumba ya Bwana na uko kwenye vilabu.
the Holy Ghost won't show itself unseemly.
Roho wa Mungu hawezi kuvumilia ukawa na tabia mbaya.
The Lord tell you not to have any filthy communication come out of your mouth as becoming a saint. But I see on Facebook and on YouTube preachers actually cursing before God's people,
Tumeambiwa mazungumzo mabovu yasiyofaa yasitoke kwenye kinywa chetu, lakini kwenye mitandao unaona kuna watumishi wa Mungu kabisa wanatukana jina la Mungu, wanazungumza maneno yasiyostahili,
using profanity, doing that which is contrary to the word of God.
wanatenda kinyume na neno la Bwana.
The Holy Ghost don't show itself unseemly.
Roho Mtakatifu hawezi kuvumilia tabia mbaya ya mtu, hawezi kuvumilia, atakuzuia.
Amen. I get on here and I start cursing and saying a whole lot of profanity and rebuking God's people.
Nikija hapa naanza kuzungumza maneno yasiyofaa nikiwakemea watu wa Mungu,
Their mind is off of Jesus and on me.
akili yao inatoka kwa Yesu itakuwa kwangu na ninachokisema.
And what I'm saying. Who is this preacher? He cursing, cussing God's people.
Huyu ni nani? Huyu mtu anatukana watu wa Mungu, ananitukana.
He gonna cuss me. It don't edify.
Haijengi mwili wa Kristo.
It don't lift up the name of Jesus.
Halinui neno la Bwana Yesu, halinui jina la Bwana Yesu,
It don't minister grace to the people of God.
haihudumii neema kwa watu wa Mungu, haionyeshi huruma, sio kuwa na huruma, haisaidii.
It don't show compassion. It's not having compassion. It don't benefit. Without love, it profit me nothing.
Bila upendo haisaidii, hainisaidii kitu.
To say filthy things out of my mouth or rebuke God's people with the street language.
Kutumia lugha ya mtaani mbele za watu wa Mungu.
I know what I'm saying is true.
Ninajua ninachosema sahihi.
Amen.
Haleluya.
Let the church say amen.
Wacha kanisa liseme amina.
So, hallelujah, it don't show itself unseemly. Seeketh not her own. It's not easily provoked.
Amen.
Uh-oh. Not easily provoked.
Yaani haikasirishwi kwa haraka.
What I just explained about people pushing your button and trying to get you to put down the Holy Ghost and put up your fist.
Nimetoka kusema watu wanajaribu kukukwaza, uwe chini Roho Mtakatifu uinue ngumi mfano.
Put the word on them. Let the word do the work. Amen.
Wacha neno la Mungu litende kazi.
God gave me a word one time.
Wacha Bwana atende kwa njia yako muda wake, usitende dhambi.
I think it's going to be a remix. Let the word do the work.
Wacha neno la Bwana litende kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Think no evil.
Usiwaze mawazo mabaya.
Rejoice not in iniquity. Rejoice not in sin, but rejoice in the truth.
Usifurahie katika dhambi, furahia katika kweli.
Amen. It's a difference.
Kuna tofauti.
Bear all things, believeth all things, hope in all things, endureth all things.
Vumilia yote, kuamini yote, tumaini yote na kutenda yote.
That's what love will do for you.
Vumilia yote. Ndio upendo utamwezesha mtu kufanya yote hayo.
Amen.
Amen.
Amen. Read number 8, please.
Tasoma 8 katika jina la Bwana. Haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. That is
Read 13 and 8, please.
1 Corinthians 13 and 8.
8. Okay, I'm sorry. I was reading 6. Tasoma 8 katika jina la Bwana. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Amen.
Amen.
Verse 8. Charity never fails. Stop right there. Love will never fail.
Yaani haushindwi wakati wowote kabisa.
Love will cover a multitude of sins.
Upendo utafunika dhambi nyingi.
Hallelujah. Love.
Ni neno ambalo inabidi Roho Mtakatifu akufunulie.
When Jesus died on the cross, it was love.
Bwana Yesu alipokufa msalabani, ule ulikuwa ni upendo.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes upon him shall not perish, but have everlasting love.
Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu, akatoa mwana wake wa pekee ili kila aaminie asipotee,
It was God's love.
apate uzima wa milele.
Not just his blood, but his love.
Upendo wake sio tu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Love never fails.
Upendo haushindwi.
But if you don't have love, it won't profit you anything.
Lakini kama hauna upendo haitakusaidia kitu.
It's not going to work for you.
Haitakusaidia, haitakutendea kazi yoyote.
And why it's not going to work for you?
Kwa nini?
I'm going to continue to read this verse.
Nitaendelea kusoma andiko hili.
Charity never fails, but whether there be prophecy, they shall fail. If you're a prophet and you don't have any love, it's going to fail.
Kama wewe ni nabii, huna upendo, yaani utashindwa.
Your connection with God, the prophet being subject to the prophet, God ain't going to talk to you.
Utashindwa connection yako na Mungu, connection yako na Bwana. Bwana hataongea na wewe.
Is Saul among the prophets?
Kama Sauli alivyoulizwa, wakajiuliza alikuwa ni nabii.
That's what the prophet said when he walked around with the man of God. But then when he disobeyed God,
Alipoacha kumtii Bwana,
God had no communications with Saul, King Saul.
Bwana aliacha kuwasiliana naye kabisa, aliacha kusema naye,
God sent an evil spirit upon him,
akaacha roho mbovu ikamingia.
and the only way he had comfort is when David came in and played the Psalms.
Na faraja yake ilikuwa ni Daudi akija akipiga nini
Hallelujah. Play some gospel music for him to hear.
nyimbo za kumtukuza Bwana asikie.
Hallelujah. So I'm a prophet. Well, God said, in his word, the New Testament, the apostles say, let all prophesy that they may learn.
Neno la Bwana linasema wacha wote watabiri.
What about that?
Hilo je?
And when you speak the word of God, is written in Revelation, you speak in the revelation of Jesus Christ. The prophecy of Jesus Christ.
Ukisoma ukizungumza Ufunuo wa Yohana, unazungumzia ufunuo wa Yesu Kristo.
That's what's written in Revelation. When you speak the word of God, you've given revelation.
Unaposema neno la Bwana, unatoa mafunuo ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So that's all this, oh, I'm a prophet. I'm this, I'm that.
Unakuta watu wanasema mimi ni hivi vyeo.
Be careful how you stand, lest you fall.
Jitunze sana unavyosimama usije ukaanguka.
And that which you sow, you reap.
Na unachopanda utavuna.
Amen.
Tuwe makini sana watu wa Mungu.
Whether there be tongues, they shall stop. Or you hook my Messiah, tie my tie, wherever you practicing, it's going to go. Because some people now, they even got schools and speaking in tongues.
Kuna wengine siku hizi eti wana shule za kufundisha kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
But it's a heavenly thing.
Ni kitu cha kiroho cha mbinguni.
Acts 2:4, and they spoken as the Holy Ghost, they were all filled with the Holy Ghost, and it fell as fire. They all spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Matendo ya Mitume walinena kwa lugha kama Bwana alivyowapa kunena ndimi.
They spoke in tongues, they received the Holy Ghost. You receive the Holy Ghost, you're going to speak in tongues. You haven't spoken in tongues, you believe God for the tongues, and you will speak in tongues.
Kama umepokea roho wa Bwana hujawahi kunena kwa lugha, muamini Mungu, endelea kujitakasa, kumuomba, atakupa ndimi kwa wakati wake.
If you haven't received the tongue, you say, well, you know what? The Lord got an answer for that. Tarry until you endow with power from on high.
Kama hujabado unamtegemea Bwana, subiri, muombe, msii mpaka utakapotembelewa na Bwana.
Hallelujah. But people don't want to tarry.
Wengi hawataki kusubiri, hawataki kuomba, wanataka shortcut kutimiza haki.
They still want to take shortcuts to get salvation. The devil is a liar.
Shetani ni muongo sana.
God got a way you can't go over.
Mungu ana njia, huwezi kumruka juu, huwezi kupita chini, huwezi kumzunguka, lazima upite kwenye mlango.
You can't go under. You can't go around him. You got to come in at the door. Amen. And hallelujah. And if it be in the knowledge, it shall vanish away. There's a lot of people that are well educated. I ain't got nothing against education.
Yaani wala sina tatizo elimu, pata elimu yote unaweza kupata.
Get all you can get. But when it comes down to God's word,
Ikija kwenye neno la Bwana,
Amen. Many are puffed up.
Wengi wamejaa kiburi.
And they put their education
Wanaweka elimu yao juu ya neno la Bwana.
over God's word. And all these long hallelujah titles
Unaona vyeo vikubwa
that are being put in front of bishop, deacon, evangelist, prophet,
vinawekwa mbele ya neno, askofu, deacon, shemasi, mwinjilisti, nabii,
apostle. All these different amendments to hallelujah, these what they supposed to be and what God has called them to be.
kuhusiana na kile Bwana alichowaitia anapaswa kuwa wamefikia.
If you do not have love,
Kama huna upendo,
whatever you have, you're going to lose it.
chochote ulicho nacho utapoteza, kinapotea.
It is gone. Why? Because God said in his word, he's going to take it.
Kwa sababu Bwana amesema kwenye neno lake atalichukua.
This is the God saying that if you do not show love with what the power in which I've given you to minister to my people, I'm taking it from you.
Bwana amesema kama usipoonyesha upendo anakunyang'anya karama alizokupa, anakunyang'anya.
I'd like for you to read 9, verse 9 and verse 13, and then we'll conclude this portion.
Nitasoma 9 na 13, hapo tutamalizia upande huu. Kwa maana namba 9, tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. 13 nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
Verse 9, continue.
13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
1 Corinthians 13 and 9. For we know in part, and we prophesy in part. But then there's other scriptures that God will reveal it in due time. Amen.
Yes.
And I excuse me for not putting that there, but verse 13.
Yes.
And now abideth faith, hope, charity.
Yes.
These three. But the greatest of these are charity. It's love.
Yes.
It's love.
Yes.
And having compassion, you must have. It's an emphasis of taking the time to teach this portion of the lesson,
Inasisitiza kuchukua muda kufundisha sehemu hii ya somo, kusisitiza kwamba unavyohudumia walio wahitaji, wale ambao ni wagonjwa
to emphasize on when you minister to the poor, when you minister to those that are sick, when you're ministering to those that need to be fed the word of God, when you're giving your witness and your testimony as to what the Lord has done for you, do it all in love.
wanaohitaji kulishwa neno la Mungu, unapotoa shuhuda wako Bwana aliyokutendea, fanya yote katika upendo, kwa maana Mungu ni upendo
For God is love. And we have the spirit of love.
na tuna roho wa upendo,
And without love, it profits you nothing.
na bila upendo haitusaidii.
You have no ministry.
Hatuna huduma yoyote bila upendo.
Amen.
Amen.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya pili ya somo hili, Kuwa na huruma.
Having compassion. Having compassion.
Kuwa na huruma.
Hallelujah.
Haleluya.